Yes bana, ni asubuhi tulivu ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025. Tunakwenda kutamatisha mwaka kwa namna yake. Nimekutana na ndugu yangu Mnyangindo Makwajila, alikuwaga huyu bwana ni shabiki wa Simba kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi amevua hilo swala kutokana na mambo yake ambayo ameona yanamsibu. Ni yapi alishayazungumza kupitia media fulani hivi, lakini hapa sasa yupo kama mdau analichambua soka na anazungumza ukweli kuhusiana na mpira wa miguu. Kaka kwema?
Kwema kabisa, mambo ni aje?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Kitambo kweli yani.
Kitambo hatujaonana.
Hii location ni hii.
Location ni hii tuliofanya mara ya mwisho na leo tumekutana hapa hapa. Mungu mkubwa.
Mungu ni mwema. Sawa bana, tuanzie hapa. Jana majira ya saa 9 hivi ilitoka taarifa kutoka bodi ya ligi ikionyesha kwamba baadhi ya wachezaji ambao walionyesha vitendo ambavyo si vya kiungwana katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi, Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah wamepigwa bani ya kufungiwa mechi 5, lakini pia faini ya Tanzania shilingi milioni 10 kila mmoja atoe hivyo. Jinsi ambavyo vitendo ulivyoona, namna ambavyo adhabu zimetoka, bodi ya ligi umeona wamefanya kitu ambacho ni sahihi kwa namna gani?
Katika upande wa adhabu ya mechi 5, mimi binafsi naona ni ndogo kutokana na vitendo ambavyo wale wachezaji wamevifanya katika mchezo. Sio vitendo vya kimpira, ni vitendo ambavyo viko tofauti na utaratibu wa mpira. Mpira una huruma. Mpira kuna kitu kimewekwa na FIFA inaitwa fair play dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Alassane Kante kitu alichokifanya kwa Faisal Salum, lengo lake lilikuwa baya. Lengo lake ni yule dogo asicheze tena. Na hata Sowah kitendo alichokifanya kwa Himid Mao pia lengo lake ni kwamba asipatikane tena uwanjani kwenye mechi zingine.
Himid Mao. Piga kiwiko.
Piga kiwiko. Kiwiko ni kitu kibaya. Kiwiko kinaweza kikahatarisha uhai wa mtu yani.
Hakika.
Unaona? Na sehemu aliyopiga ni mbaya. Ushaona? Kwa hiyo binafsi mimi naona kwamba adhabu ya mechi 5 ni ndogo kwa kweli. At least ingekuwa labda mechi 10, 15. Ni sawa sawa na kosa alilofanya Ibrahim Bacca wa Yanga dhidi ya yule mshambuliaji sijui ni kiungo wa Mbeya City beki Ilikuwa ni rafu moja mbaya sana, ile ni kaleti kabisa yani.
Yes, nakumbuka. Alikuwa ni beki wa Mbeya City.
Itakiwa mechi 15, 10 mchezaji afungiwe ili iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kwamba Ibrahim Bacca kama angepigwa bani ya mechi 10, 15,
Wengine wamejifunza.
haya matukio yaliyotokea ya mechi ya Simba na Azam yasingetokea. Yasingetokea. Watu wangeogopa kwamba da isee kuna mechi 10, 15. Lakini katika upande wa pesa
Ni milioni 1 then inatoka tusahihishe kidogo.
milioni 1, yes, kwa shilingi, yani mimi sidhani kama pesa inaweza ikawatia adabu yoyote wachezaji au timu katika kujirekebisha kwenye tabia zao na michezo yao. Mimi ningependa adhabu za pesa zifutwe, zihamie kwenye adhabu za kimpira. Faini haisaidii kitu. Faini haisaidii jambo lolote. Na upande wa Alassane Kante simjui vizuri huko alikotokea, nilikuwa siangalii ligi anayocheza, simjui kitabia. Lakini Jonathan Sowah kabla hata hajaja kwenye ligi ya Tanzania, nilikuwa namuona katika mwenendo wake wa kitabia sio mzuri. Simba walipata tabu ya kuto kumtumia kwenye mechi za kwanza za kimataifa.
Nakumbuka.
Ni kwa sababu ya bani aliyopigwa kwenye mechi za msimu uliopita za kimataifa. Yaani kwa kifupi ni kwamba Sowah ni New Morrison.
Sowah
Ni New Morrison ndani ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana vitabia vinavyoendana sana na Bernard Morrison. Kwa hiyo Simba pale walichokifanya, wamemchukua mchezaji ambaye haendani na tabia za klabu yao.
huenda pengine matatizo haya ya utovu wa nidhamu ndio ambayo yalipelekea majirani zao Young Africans wakaamua kuachana naye, wakati ambapo ilikuwa inaonekana asilimia kubwa anakwenda Jangwani, lakini wao wakaachana naye wakaamua kutafuta washambuliaji wengine.
Kwa ninavyowafahamu Yanga, si kweli kwamba waliachana na Jonathan Sowah kwa sababu za utovu wa nidhamu. Kwa sababu kuna watovu wa nidhamu, kimfano kama Jonathan Mkude.
Yes.
Jonas Mkude. Walimchukua Kutoka Simba wanamuacha wao wanamchukua, na ni mtovu wa nidhamu. Morrison kafanya utovu wa nidhamu Yanga, aliondoka uwanjani kabla mechi haijaisha, akaenda Simba wakamrejesha. Kwa hiyo hamna kiongozi yote wa Yanga ambaye akiongea kwamba sisi tulimwacha Sowah kwa sababu ya utovu wa nidhamu akaeleweka, labda kwa watu ambao wamesahau matukio ya Bernard Morrison aliwafanyia wao Yanga na alivyowafanyia Simba, na wao walimrejesha tena. Aya, kuna huyu golikipa wa anadaka sijui timu gani sasa hivi, nani, Metacha Mnata
Yes, Metacha.
Aliwatusi mashabiki kwa kuonesha kidole ambacho ni kiutamaduni wetu ni tusi, au sio bwana?
Ishara ya matusi utamaduni wetu, yes.
Lakini walimrejesha. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo masuala ya nidhamu Yanga hayapo. Hayapo kabisa masuala.
Umeyapanga vizuri matukio.
Matukio yananyooka yenyewe, yani rekodi zinajionesha. Masuala ya nidhamu Yanga hayapo, yapo masuala mengine kabisa. Inawezekana Jonathan Sowah hajakidhi vigezo vya kucheza Yanga, au waliona kwamba ni mapema Jonathan Sowah kwenda Yanga, kwa sababu
Na MNYANGINDO, hii ni mara ya pili Jonathan Sowah anakwenda kuipa nikasema kama ni kutokuipa Simba kile ambacho walimsajili kwa niaba yao, kwa sababu mechi ya kwanza ya dabi Jonathan Sowah alikosa kwa sababu ya kadi nyekundu. Na safari hii tena anaikosa mechi nyingine ya dabi ambayo inakwenda kuchezwa Machi mwakani 2026, ukijumlisha zile katika zile mechi tano anakwenda kuikosa na mechi ya dabi pia.
ya ataikosa mechi ya dabi na vile vile atakosa mechi nyingi sana muhimu kama ataendelea na tabia hizi. Unaona? Mimi naamini kwamba viongozi wa Simba walikopo sasa hivi kuna baadhi ya vitu wamevisahau au hawavijui. Niseme kwamba wamevisahau kwa sababu gani? Crescentius Magori yuko Simba muda mrefu, au sio bwana? Anajua utaratibu wa Simba. Simba ni timu ambayo sio ya kusajili wachezaji ambao wana matatizo kwenye vichwa vyao. Wanasajili wachezaji makini au wachezaji wenye utovu wa nidhamu, wachezaji wa aina hii ya Sowah pamoja na Morrison. Ni wachezaji ambao walikuwa wanacheza timu zingine hapa Tanzania, sio Simba. Simba hata kama uwe na mpira mkubwa kiasi gani, kama huna nidhamu uchezi. Unaona bwana? Lakini hizi timu zingine hazijali nidhamu. Sasa safari hii naona Simba sasa wanatoka katika ile mifumo yao, zile tabia zao, wanakwenda katika tabia tofauti kabisa yani. Na wao sasa hivi hawaangalii nidhamu, wanachukua tu mchezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo basi ni halali kuhalamika kiasi hiki. Au sio bwana? Watapitia mengi kwa Jonathan Sowah. Tena mengi yanakuja.
Na ukitazama ni pigo kiasi gani ambalo Simba amelipata, ukiachilia mbali pia Jonathan Sowah, lakini kiungo wa kati Alassane Kante na mwenyewe pia anakwenda kuikosa dabi ya Kariakoo. Tukizungumzia kwa upande wa ukubwa wa kikosi, na mara kadhaa Alassane Kante amekuwa akitumika na Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye ana mfululizo mzuri wa kufunga, kwa maana kwamba katika washambuliaji wale watatu yeye ndo ana magoli matatu katika michezo ambayo amecheza.
Kwa kikosi ambacho Simba wamesajili msimu huu, mimi binafsi sioni mapengo makubwa sana ya wachezaji wawili. Ila kwa huduma ya Jonathan Sowah uwanjani, kwa sababu anapokuwa Jonathan Sowah pale mbele kuna kuwa na tension kubwa sana ya mabeki wa timu pinzani kuangalia Jonathan Sowah anafanya nini, kwa sababu ni mtu mwenye purukushani nyingi pale mbele. Hakuna beki ambaye atabaki na amani kama Jonathan Sowah atakuwepo uwanjani. Ila sasa inawezekana akawepo akawa na sababu au hana sababu za kutocheza, ni yuko vizuri, anaweza akacheza, hana bani wala hana majeruhi. Lakini pia na mwalimu ambaye atakuwepo kwenye mechi hiyo anaweza asitaki kumtumia Sowah siku hiyo, kwa sababu Simba sasa hivi katika upande wa forward ina machaguo mengi, au sio bwana? Kuna mwalimu, kuna Mukwala, unaona, kuna nani na yeye mwenyewe Sowah.
Yeye mwenyewe wa watatu.
Kwa hiyo machaguo ni mengi. Tukija katikati pia kwa upande wa Alassane Kante pia kuna machaguo mengi, squad ni pana sana, au sio bwana? Lakini umuhimu wa Kante unauona, penetration pass ambazo anapiga, au sio bwana, kwa watu viungo wenzake na maforward ambao washaanza kumuelewa huyu mwenzetu anacheza vipi, wataikosa hiyo huduma na ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni pigo, ila sio sana, kwa sababu Simba kuna wachezaji wengi wazuri ambao walibakia msimu uliopita na Alassane Kante akaingia pale kwa ajili ya kwenda kuongezea nguvu. Kwa hiyo yapo machaguo mengine ambayo Simba watayatumia na wanaweza wakashinda mechi ya dabi kama watacheza vizuri.
Hauoni pigo kabisa kwa upande wao.
Pigo lipo, lakini sio la hatari sana.
Ni la kawaida tu.
Pigo ni la kawaida tu, ambavyo kwamba kama Simba itacheza vizuri wanaweza wakashinda. Mechi ya Azam ilikuwa ni mechi ya ushindi, walishaikamata kabisa. Lakini mambo yakaja yakabadilika baadaye kutokana na sababu mbili tatu zilizofanyika.
Wengi pia wakihusianisha wachezaji kufungiwa kwa namna hii wawili, lakini wakihusianisha pia mgogoro uliopo ndani ya klabu, wanatengeneza swali, Simba ina shida gani mpaka mengi haya yanakuwa mara nyingi yanatokea kila msimu unapokwenda kuanza, watu hawajafika katikati, kunakuwa na hizi mbilinge mbilinge nyingi zinatokea.
Haya maswala sio Simba wa kwanza, yalitokea sana Yanga. Kipindi hicho cha kina Imani Madega, akaja Royd Nchunga, akaja Mshindo Msolwa. Ushaona bwana, hawa viongozi na kabineti zao zilikuwa zinaleta migogoro mingi sana ndani ya klabu. Kwa bahati wakaja wakampata Engineer Hersi Said, akaja akamaliza migogoro yote kutokana na alileta staili mpya ya uongozi, au sio bwana? Anafanya vitu vipya katika klabu. Nao Simba wanachotakiwa kukifanya ni kutafuta watu wengine, damu changa, watu wapya katika mpira. Mpira unazalisha watu wapya kila siku, sio wachezaji tu, mpaka viongozi, au sio bwana? Kila siku kuna watu wenye weledi mkubwa, wana knowledge kubwa ya kuongoza mpira. Wasing'ang'ane na hawa viongozi. Wanachotakiwa kukifanya ni kubadilisha kolamu yao ile, au sio bwana? Crescentius Magori akae pembeni, hawa akina mfano kama Matola, kama hawataki kumuondoa basi wamtoe katika nafasi ile, wamweke hata kwenye umeneja. Patrick Rweyemamu akae pembeni, ni miaka mingi yuko pale. Kwa hiyo wakibadilisha kabineti yao, mimi naamini hii migogoro itaisha, kwa sababu watapata mtu ambaye anaweza akafanya kama anavyofanya Engineer Hersi Said na kabineti yake, au wakaiga mambo kutoka nje jinsi ya kuendesha klabu yao.
Ukipata nafasi labda pia ungekuwa ni kocha, uko na mchezaji kama Jonathan Sowah, vitu gani ungeviingiza katika akili yake ili aache hizi tabia za kuwa na utovu wa nidhamu ama kufanya matukio ambayo sio ya mpira?
Kuna vitu havitoki kwenye tabia za binadamu, hata ufanye nini, hata umshauri vipi, kwa sababu iko ndani ya damu.
Ni kama kamdudu kapo kichwani.
Ukitaka abadilishe ile tabia, basi muondoe damu yote ikae pembeni, uingize damu nyingine.
Damu nyingine ushamuua.
Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani, hawezi kuwa hai tena. Kwa hiyo anaweza akawa, mimi sidhani kama pale hakuna watu wa kumshauri Sowah, wapo na wanafanya hivyo vitu, lakini sasa haviwezekani, hawezi kubadilika kwa sababu yule ni mtu ambaye kaumbwa vile, au sio bwana? Mimi kama ningekuwa kocha nisingempanga kabisa yani, kwa sababu muda wowote ananitengenezea gharama ya aina yoyote ile katika timu yangu. Sowah angekaa pale, Mukwala na Selemani Mwalimu ndo angekuwa wanabadilishana.
Na Selemani mwalimu.
Dirisha dogo linakuja, jamani, Sowah kama kuna klabu inamtaka aende, lete mtu mwingine pale, kama Simba inataka kuendelea kuwa na maforward watatu.
Mnyangindo bwana, tuhame hapo kidogo, nataka tupate hata dakika mbili kuzungumzia kile ambacho kilitokea kule Doha, Qatar. Engineer Hersi kutokana na kauli zake ambazo alizizungumza, lakini pia mifano mibaya kwa upande wa klabu ya Simba. Ukiachilia mbali hapo na kurejesha pia miaka kadhaa nyuma, kipindi ambacho Young Africans inachangisha bakuli. Mwekezaji ama nimtaje tu Mo Dewji alikuwa akitweet mara nyingi akiiombea Young Africans iwe na irejee katika hali yake ya kawaida, ipate pesa za kutosha, Yanga iwe imara. Alikuwa akizungumza hivyo in a positive way kwa upande wa Mo Dewji, lakini kwa engineer imekuwa tofauti. Kiongozi wa Simba na Yanga, huyu Yanga ikiwa inafanya vibaya anaongea mazuri, Yanga inyanyuke. Simba ikifanya vibaya, huyu anazidi kuididimiza. Hii imekaaje hii? Ama kauli zake wewe uliungana nazo moja kwa moja?
Kauli za Engineer Hersi naungana nazo katika upande fulani, ndio kauli ambazo zinaweza zikaitengeneza Simba. Yaani kwamba mimi ninavyomuona Engineer Hersi ameamua kuitibia Simba katika mfumo ule, sio wa maombi eti kuiombea iondoke kwenye migogoro, kwa sababu hii migogoro sio kwamba ni vitu ambavyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu sijui nini, hapana. Ni wao wenyewe watu wa Simba wameamua kuwa katika migogoro. Ushaona bwana? Sasa ametumia njia gani? Mtu amepata kidonda chenye sumu kali kinatafuna kuanzia kwenye vidole kinapanda, yeye akawa amekata mkono ili kumtibia ile sumu isije kifuani. Unaona? Katika hili mimi nimpongeze tu Engineer Hersi, kafanya kitu kizuri.
Ameupiga mwingi.
Yes. Na sio yeye tu. Sema kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba watamchukia na viongozi wa Simba. Lakini kama kweli yale mambo yanawauma ni kurekebisha tu timu yao, sio kulalamika.
Ni kufanya marekebisho. Mangungu kaa pembeni, Crescentius Magori kaa pembeni, ikiwezekana hata Mo mwenyewe akae pembeni, kwani watu wanataka mpira sasa hivi, unaona? Kwa hiyo wakae pembeni, waje watu wengine kama hawawezi. Kama wanaweza basi wajirekebishe. Wanamchukia mpaka nani, sijui Mchome, sijui Mchone anaitwa.
Mchome.
Mchome. Anawachoma, unaona bwana? Dawa ya vile vitu sio kumchukia yule mtu. Dawa ya vile vitu ni kuacha ule upuuzi na ule ujinga, kuingia katika weledi, kufanya vitu kiweledi. Mpaka hebu angalia huyu nani Mangungu. Mangungu tangu yuko Pan Africa sijui miaka ya 80 huko, sijui miaka ya 90 huko. Mpaka leo bado tu yupo kwenye mpira. Maana yake nini? Imani Madega hayupo kwenye mpira sasa hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Ngozoma Matunda. Sisi Wakongwe tunajua hayupo kwenye mpira. Hawa watu wapo tangu miaka hiyo. Sasa maana yake nini? Ina maana kwamba hakuna mwanachama mwingine wa Simba labda mwenye umri wa kawaida, mwenye elimu yake, mwenye weledi wake, anaweza kaenda kukaa pale.